Sura yake ya pili mstari wa 25 mpaka 26.
Tunasoma hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa mtu na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, kitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
Amen.
Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. Amen.
Amen. Karibu kwa maombi.
Bwana Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, tumekusanyika mbele yako tena, wewe ambaye ni mfinyanzi wa maisha yetu. Ulituumba kwa mfano wako ili tufananishwe na mwana wa Mungu, na sisi ndio hawa Baba, tuko mbele zako tena. Umeruhusu tena tuwe na uhai katika mchana wa leo. Wengi wameupoteza Baba, hatujalipa chochote. Nituambia bila malipo, bila gharama, ni bure tu. Nasi ndio hawa, umeruhusu miguu yetu itoke manyumbani, umeipea nguvu, umeweka maji ndani ya mishipa, ukaiweka mpaka na damu, ili Bwana tupate kutembea. Mtumishi wako siku moja ndo alisema ya kwamba nalifurahi waliponiambia twende katika nyumba ya Bwana. Sisi ndio hawa Baba tumekusanyika, na ndugu zetu Tongareni na wao pia wamekusanyika. Sote tunakusanyika kwa sababu ya kulisifu jina lako. Mtumishi wako ndugu yetu Bazili, mikononi mwako Baba tumemkabidhi. Hawezi mwanadamu tu kama sisi, lakini Bwana kwa muda mfupi tu unaweza kumchukua mateka, umfanye kuwa mtumishi wako. Chukua mwili wake Baba na unene katikati yetu. Ulisema ya kwamba eti ulipendezwa kukaa na wanadamu. Karibu Baba, tunakuhitaji. Nena pamoja na sisi, tushughulikie makosa yetu. Ulisema kwamba sisi tunahukumiwa papa hapa, nasi Bwana tumekuja watupu wanyonge. Oh Mungu, mwimbaji siku moja alisema mnyonge kama mimi nitakasike tena. Tutakase kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Tunafukuza kila roho chafu miongoni mwetu, ikonde na ishindwe, iende na hera, ituachie raha ya Bwana. Tuwe na wewe kuanzia sasa mpaka kuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo, miliki malango haya, miliki nafsi ya kila mmoja wetu, miliki roho ya kila mmoja wetu. Kusema kwamba tutamiliki roho na nafsi zetu chini ya damu yako. Fanya hivyo kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu naomba. Amen.
Tunaweza kiti. Tunashukuru sana kwa jioni ya leo ambao Mungu ametupea kukua kusimama mbele zenu. Ninajua nyinyi watoto wa Mungu na pia mmenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na hivyo hivyo hatutawaletea chakula chengine cha kuwaumiza ama kwa kuharibu matunda ya Kristo ambaye amejaribu kuinunulia mwenyewe msalabani. Na ndio maana tutajaribu vile vile kukuwaletea yale yale ambayo yamekwisha kunenwa ili tuwaletee, msinione mimi, na ikiwa utakuja kuniangalia angalia mimi, basi nitakusii basi kitabu chako kile cha mahubiri ambacho unaacha andika, ule upande wa mahubiri geuza sasa, anza andika makosa yangu. Ninatumaini utajaza makosa mengi sana kuliko hata mahubiri ambayo umeshawahi kuandika kwenye hiyo kitabu yako. Lakini ukisikiliza yale ambayo tu ambayo kinatoa yale ambayo ninakuletea uyatekeleze, ambayo kama inatoka katika maandiko ya Bwana, na uyatekeleze na uyatendee kazi, hiyo ndio manufaa yetu ambayo tunayopata hapa. Kwa hiyo nitaomba pia sana kwa maombi yenu, kama vile ninavyotanguliza kila mara, mimi si mhubiri. Tuna nia kujaribu kushikilia shikilia. Hatujapewa neema ile kuhubiri, ila ni kazi nzuri huwa tunaipenda, lakini Mungu hakutupiaga hiyo. Hiyo tunashikilia shikilia tu. Natumaini na Mungu ataendelea kutusaidia tu pole pole hivyo hivyo. Pamoja na maombi yenu Bwana atatusaidia. Natumaini mliombea mhubiri wa siku ya leo, ingawa mkujua ni nani atakayehubiri kwa siku ya leo. Na ndio maana itabidi kila mara tunapokusanyika hiyo dakika yetu 30 mnakumbuka mhubiri. Hata mnapokuwa manyumbani mtakuwa mkiombea ibada ya leo manyumbani, mkikumbuka kuombea mhubiri.
Na hata na hapa vile vile mkiombea kila service itakayofanyika hapa vile vile. Natumaini maombi yenu imefika kwa Bwana, na ikiwa imefika kwa Bwana basi tutaona mkono wake. Yale yale ambayo yanatarajiwa mioyo nafsi zenu zilishwe, na mimi pia vile vile natakia, na mimi pia vile vile na mimi nafsi yangu pia ilishwe. Na kwa siku ya leo nilipenda tu kulete somo moja tu ambayo inaitwa tarajio. Yaani nitasema tarajio kama vile ndugu yetu Simeoni ambayo tumesoma hapa katika kitabu cha Luka Mtakatifu katika sura 2 mstari wa 25. Ndugu yangu Simeoni, mzee wetu Simeoni hapo alikuwa ameambiliwa tokea hapo kitambo kama hautakufa kabla hujamwona Masihi. Na yeye alitarajia hiyo ambayo Mungu aliweza kumuonyesha, na kweli jinsi alivyotarajiwa na imani aliyoitia katika neno, na kweli alimuona Masihi.
Amen.
Na ndivyo niliona kwamba ni mojawapo ya kila mmoja wetu anayeitwa na Mungu. Ni lazima kama sisi tunapokuja hapa tuliacha vitu vyetu manyumbani, tunakuja hapa kukusanyika hapa. Si kwamba mlikuja kusikia sasa hivi tu, si kwamba mlikuja kwamba hivyo, sifikirii kama mliona sasa kama mnaweza kuwa mmoja wetu kusema kwamba hivi mzee hayuko, wote wameenda, wahubiri wote wameenda, acha tuone kwanza yule atakayehubiri leo, tuone kwanza, tuone kwanza. Basi kama ulifanya vile, basi ingebidi kwanza uombe hata msamaha hata kimoyo moyo. Hiyo kabisa kani matarajio ambayo ulikuja nayo hiyo kabisa, matarajio hiyo iko fake. Inabidi kabisa uombe msamaha kimoyo moyo hapo uko hapo. Na ndio maana nimekuambia ukiniona mimi, kama ulikuja kuniona mimi, nitakusihi wale unaandika mahubiri usiandike, geuza ile kantabu, anza andika makosa. Utajaza ile makosa kabisa kabisa. Mimi ni mwanadamu, nina makosa kama vile wewe una makosa.
Amena.
Na ndio vile tuna mara nyingi tunaomba msaada wenu pia maombi.
Amen.
Natumaini kabisa kama kuna yote aliyofanya hivyo, basi ni muda wako wa kuomba tu, basi Mungu unisamehe kama nilifanya hivyo.
Amen.
Tunapaswa kuwa na tarajio yenye ya mtu mwenye busara.
Amena.
Tukisema kama hivi nakuja ni ile ambayo ninakujia hapa, ninapata matarajio ili nifanyike Mkristo.
Amen.
Yaani Mungu anifinyange.
Ndiyo.
Nataka niwe Mkristo kabisa kabisa. Ndio tarajio ya kila mmoja wetu hapa.
Amen.
Kila mmoja anajijua. Mungu ndiye anajua imani ya kila mmoja wetu aliye hapa.
Ndiyo. Amina.
Mimi siwezi kujua imani lako ndani, isipokuwa mimi ninajua kupitia kwa matendo ambayo unayoifanya. Ndio inaenda naona muone imani iliyo ndani mwako.
Amen.
Kwa sababu anayeona imani ndani mwako ni Mungu peke yake. Kama jinsi Mungu alivyotunenea hapa, ilikuwa ni Sunday ama Saturday.
Amina.
Ni Mungu pekee ndiye anaona imani ya ndani yako.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi mwanadamu ninaona imani iliyo ndani mwako kupitia tu matendo jinsi unavyofanya tu.
Amina.
Ninasema kabisa huyo ndugu ama huyo dada mtu wa Mungu kweli.
Amina.
Ndio hiyo inabidi tu tuwaletee yale ambayo yamekwisha kunenwa. Matarajio kwa lugha nyingine ni kutarajia yale ambayo Mungu ameshakwambia. Ukiangojea kwa bidii. Sasa shida yetu ni moja ya leo ni kuona tunapokuwa na matarajio, na matarajio msingi wake kabisa, kama wewe mtu Mkristo ambaye unayeitwa na Mungu kabisa kabisa, matarajio yako yote yanapaswa kuwa ikizingatiwa kwanza, msingi wake kwanza unakuwa ni imani kwanza hapo.
Amen.
Kwa sababu hakuna matarajio ambayo yanaweza kutokea pasipokuwa na imani.
Amina.
Na ndio maana inakubidi kila mmoja wetu, ambapo ni msingi wa kila Mkristo yote yule, ni imani. Ndio maana tunahitaji kwanza ile matarajio yetu hapo iwepo. Msingi wetu unapaswa kuwa ni imani.
Amen.
Imani yako unasimamia kwa vitu gani? Unafikiriaje? Ama unajiandaa namna gani? Matarajio gani ambayo unatakia kwa siku ya leo uipokee kwa siku ya leo? Ama siku ya leo jinsi Mungu alivyokuamsha ukasema, ninapewa neema kwa Mungu kwa siku ya leo, basi Mungu unifanye jinsi utakavyo. Ama kuna wengine, kuna lugha wengine wenda hawakuna neno lolote wao wanamwambia Mungu. Shughuli ni nyingi za ulimwengu siku hizi. Si kwa yoyote ile, sifikiri kama kuna mtu yoyote wengi wetu wenda ni kulamuka tu, wenda kuna mwingine aumwambii Mungu hii nimepewa neema kwa siku ya leo nimeamka. Sijui sasa fanya kile ambacho utakacho kwangu leo ambao umenipea neema kwa siku ya leo. Ni wachache sana wanasema hivi.
Amen.
Wenda wengine tumekuamuka tu, cha kwanza ni kuangalia WhatsApp message ambayo imeingia, ndio inakuwa ya kwanza.
Amen.
Na huenda tu pale tu, hata kuna wengine nini, hata maombi mengine huwa hayakui. Kila mtu anaingia katika mambo yake yale ambayo neema ambayo Mungu amekupea kwa siku ya leo, ili kwa sababu ili kuamua kwa siku ya leo kuna ni Mungu kuna kitu ambacho anataka afanye na wewe, ndio maana uko hapo kwa siku ya leo. Na ndio maana kila mmoja wetu tunapaswa kuwa na matarajio yaliyo mazuri sana, kama jinsi nabii alivyohubiri nani chujio la mtu mwenye busara. Yaani chujio lako unapaswa kufikiria, uanze kuchuja kwanza mafikira yako, nini ambacho Mungu huenda utarajie tu, huenda Mungu atakuna kitu ambacho atafanya na wewe. Na kama unapotarajia Mungu atafanya na kitu na wewe, utajiandaa hata pia kwa mazingira yako, utajiandaa hata kupitia nani mafikira yako, kama jinsi mara kwa mara tulikuwa tukihubiriwa na mtumishi wa Mungu hapo, malaika wa Bwana. Ndivyo tunawasihi kila mara matarajio yetu yawe mazuri, na pia vile vile tujitahidi pia kwa kuandaa mazingira yetu yawe bora kila mara. Ningependelea kwanza nisome kwanza katika hii jumbe ya tarajio. Tarajio ilihubiriwa katika mwaka wa tarajio ni 61 mwezi wa pili tarehe 5 asubuhi. Nilikuwa nasema leo basi siku ile naikimbiaga kimbiaga leo imetimia. Lakini ndio nikasema basi si wewe mwenyewe uliruhusu, wewe mwenyewe uliruhusu kwamba haya mambo yafanyike hivi. Na unajua sisi kama tuko mfano kama vile wakina Musa ambao hawakujua, hawakuwa wanajua wanakujua jinsi ya kusema nini. Lakini nikasema tu basi na mimi pia mimi vile vile nichukue Mungu wangu. Sina la kuongeza wala la nini, nitasoma yale ambayo Mungu umeweza kutupea. Ndio maana nilikimbia mara kwa mara, nilishikiliwa sana mara kwa mara. Mpaka kidogo kidogo na nilikuwa naitwa letwa kwa watu kwa kusaidia wasaidia, ilikuwa ni kukokoto kokoto kabisa, ni kokota vuta ni kuvuta. Sasa leo sasa inaanza kufanana na mambo kama Thursday. Mungu atuishikilie mkono kabisa. Ni jambo ambalo hii ni kazi nzuri sana, kila tunaipenda, lakini sasa huenda si kazi ya kuparamia paramia tu. Tunakuwa tunachunga uongozi wa Mungu mwenyewe. Hata pia uongozi wengine unapotimia, lakini unaangalia kabisa hata kabisa uko unaangalia hapa tuko huko naandaa huko naandaa huko unaangalia kabisa leo utaona kwa leo maana yake ni masauti mingi mingi tu, hiyo inakukujia tu leo utaona. Nitaona nini? Nikurudilia yale yale ambayo Mungu amenena tu hapo. Basi sina yangu, kama ni yangu mimi nitaleta, mimi nitaona. Lakini mimi nikirudilia yale ambayo Mungu amekwisha kunena nitaona nini? Mpaka leo nikashangaa, nilishaandika somo samani ndugu, nimeshaandika hii nani titra leo na nikaandika na somo. Nishaona kabisa ni Luka. Lakini kuja kuondoka kwa karatasi hapa nilishaandika Mathayo. Kufika hapo sasa na maana ile Mathayo yenyewe niliandika sasa Mathayo haipatikani ile yenyewe niliandika. Inaruka wapi? Inakuwa hivyo kabisa. Tulifikia humo kabisa na kwa wote wale ambao Mungu atakaowaita kuja kusemea watakatifu wa Mungu hapa. Jitahidini sana kwa sababu tumeisha paonja, tunaanza kugundua mambo yenyewe yako hapa. Kabisa ni pia tunahitaji na maombi yenu. Kabisa kabisa. Karibu ndugu kwa paragraph ya 183. 183 ya tarajio. 188, 183. Kuwa.
Simuona kama ambayo imetokea ni twende katika vitambulisho vitano ya 60 mwezi wa 9. Nimeandika paragraph 10, sikuandika nani huko. Itakuwa ni vitambulisho.
Tambulisho
Vitambulisho vitano Zairi, mwaka ilikuwa ni 60 mwezi wa 9 tarehe 11 jioni
mwezi mwaka ni paragraph
183
183.
yenyewe.
Amen.
Soma.
183.
Ndio.
Mtu fulani alisema, nilimtafuta Mungu, nilimtafuta Mungu.
Amina, ni yenyewe. Amen.
Hiyo ni kinyume na Biblia. Ni Mungu anayekutafuta, si wewe unayemtafuta Mungu.
Kabisa.
Mungu alienda huku na huko kutoka huko katika bustani ya Edeni akiita kwa sauti kuu, Adamu uko wapi?
Wapi Adamu?
Si Adamu akiita kwa sauti kuu, Mungu uko wapi? Ilikuwa ni Mungu akiita, Adamu uko wapi?
Amen.
Amen.
Ndivyo kama tulivyokuja hapa. Sifikiri kuna yule ambaye aliitwa na mtu. Ijapokuwa kama uliitwa na mtu, ni mtu Mungu kupitia mtu huyo, kama Mungu anafanya kazi kupitia watu hao watu mlioona hapo. Na ndio maana kama ulikuja hapa na ukiwa na tarajio ile ambayo ni matarajio, unataka upate matarajio yaliyo mema kutoka kwa Mungu. Na kama tumekusanyika hapa ni kwa sababu tumekusanyika, tumeitwa na Mungu. Kwa sababu hapa hakuna yule aliyeitwa na mwanadamu yote isipokuwa kila mmoja wetu hapa aliweza kuitwa na Mungu. Na ndio maana kama kwa muda mwingine hapa nabii anasahihisha hili jambo, hakuna mwanadamu yoyote anayemtafuta Mungu isipokuwa Mungu ndiye anayetutafuta. Ndio kisi nabii anasuluhisha, anasema hilo jambo hapo, kwa sababu watu wengi hukosea jambo hili. Na ndio maana ikiwa Mungu ananitafuta, unapaswa kujifikiria kwanza, ndio kama niko hapa ninakusanyika pamoja na ndugu katika uweponi, katika miongoni mwa ndugu zangu, si mimi ambaye nilijileta hapa. Najua kama ni Mungu aliyenileta hapa. Na kama ni Mungu alileta hapa, basi fanya ile jambo ambalo Mungu unataka ufanye, ambalo unatakana ufanye kwangu siku ya leo. Na ndio maana usihofu, kwa sababu tunapokusanyika kila mara, ujue kila mkutano wote unapojikongoja, unapojitoa huko kote mbali na hili jua na hili vumbi, na wengine wanachukua mpaka na watoto kwenye migongo, ama hakuna transport yote, lakini mtu anajitabisha na kubeba watoto kwenye migongo na kufika hapa na kukaa kwenye paa ile ambayo huenda kuna joto. Tujue kwamba ni Mungu anayetuita. Na ndio maana tunapokuwa tukiitwa na Mungu, mara nyingi sana tujitahidi sana tukijua, tukiweka mafikira yetu kujua kwamba huyu anayeniita hapa hakika Mungu atanipea yale ambayo ninayotarajia. Na ndio maana hatukuletwa na mwanadamu yote, na ikiwa mwanadamu alifikia kukuita, ujue kwamba ni mwanadamu huyo, mwanadamu ni Mungu ndani ya mtu aliyekuita katika eneo hili. Tunapasha kuwa na tarajio ile na lile tarajio ambalo lilituleta hapa, na tukabidhi maisha yetu mbele za Bwana na mafikira yetu yote, Mungu atatujibu kila tutakachoomba.
Amen.
Asanteni sana. Na pia ningependa tu kuongezea tena hapa ya twende tena katika tarajio 61, tarajio 61, tarajio ya 61 mwezi wa pili tarehe 5 asubuhi.
Tarehe 5.
Tarehe 5 42.
Nasoma hapo.
Tuone matarajio. Karibuni, karibu paragrafu ya 42 mpaka 43.
Natumaini na nitatumia somo la tarajio.
Amen.
Matarajio kwa kawaida yamewekwa msingi juu ya imani,
Amen. Ndio ile ambayo tuliyosema hapo. Kile ambacho tunachotarajia ili tupate katika maisha yetu ya kiroho, lazima kwanza msingi wake ni ipi? Na msingi huo ambao unahitajikana kila mmoja wetu ni imani. Tuendelee.
na kupasa kuwa na imani kabla ya kuweza kutarajia chochote.
Amen.
Na sasa kama vile wengi watumishi wa Mungu katika Agano la Kale, imani chanzo chake ni kusikia neno.
Amen.
Na mara nyingi nimenukuu hili ya kwamba Mungu anawajibika kwa neno lake.
Amen.
Nimependa kusoma neno moja tu ama mawili yake, kwa maana nisemayo yatashindwa, kwa sababu mimi ni mwanadamu.
Amen. Haya, simamia hapo. Yeye anajua kile ambacho anapotukusanya hapa, na ikiwa kabisa tuko na imani, tunaamini kwamba kuna jambo ambalo atafanya, atatujibia kile ambacho tunakujia hapa. Na ikiwa kama jinsi tunavyotaka kila mara tunataka Mungu tufinyange, nifinyange niwe kama Yesu. Na basi tunataka kuwa kama Yesu, ni lazima pia vile vile acha tumwachie kama tujue kwamba kile ambacho Mungu anatuletea hapa, na kama sikuletwa mimi kwa bure hapa, ni Mungu ndiye aliyenitafuta ya kwanza, na tena akanileta hapa, na matarajio yangu ni haya. Na ikiwa kabisa kama una imani, na imani kama vile na nabii anasema kwa upande mwingine tena, imani pia vile vile ni ukweli na kile ambacho unaamini, unajua kama kitatokea. Basi yote yote ni kumwachia yeye mwenyewe tu. Endelea ndugu.
Kwa sababu mimi ni mwanadamu, bali neno lake haliwezi kushindwa, kwa sababu hilo ni Mungu. Yale deshi. Mungu kamwe akiitwa jukwani wakati wowote kufanya uamuzi, basi uamuzi wa kwanza anaofanya Mungu hauna budi kuwa ni uamuzi ule ule kila wakati.
Amen. Amen.
Sasa hapo ndipo huna budi kuiweka imani yako msingi kwa dhati juu ya Bwana asema hivi.
Amen. Amen. Yeye alisimama, yeye alishasema kwa wakati huu atamwaga roho wake kwa kike na wa kiume.
Huna budi kuliamini.
Mungu ameshasema hiyo, wewe amini tu. Na ukiwa umeamini, je, una ama unaoja? Kama unaoja kweli hutaipata. Lakini kama una imani na Mungu alishasema kama siku za ule za mwisho nitamwaga roho wangu, hiyo ni yani, na wewe wekelea tu hivyo hivyo. Kile ambacho kinachohitajika wewe endelea tu kushikilia kile ambacho amesema, ile ni jukumu lake, yeye ameshasema na anaendelea tu kuamini tu. Karibu ndugu.
Huna budi kuliamini ya kuwa ni neno la Mungu, na hilo ndilo tumaini pekee tulilo nalo.
Amen. Amen.
Tumaini thabiti pekee tulilo nalo ni juu ya neno la Mungu. Na sasa Mungu akiwa na asiye na kikomo, wala hauwezi kufanya kosa, yeye ni mkamilifu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo nini yake yote, ahadi zake zote hazina budi kuwa kamilifu kama vile yeye alivyo mkamilifu.
Amina. Amina.
Hapo mwanzo alikuwako neno.
Kuna kwa ngapi? Achia hapo. Hiyo ni jukumu lake ambalo Mungu akishasema tumwachie yeye peke yake.
Amen.
Ni mengi ambayo Mungu ametufunza hapa kwa ajili ya kutuandaa kama jinsi alivyotuahidi ya kwamba hatakuja kuupiga ulimwengu huu kabla hajatanguliza watumishi wake kuturudisha katika ile imani ya mitume. Basi na sisi kama tulisikia ule ujumbe akatutafuta na tunakuja katika ujumbe ile ametukusanya ili tunangojea unyakuo ambayo Mungu anao tuandalia. Basi tumwachie mambo yote mengine Mungu, ya mambo mengine yote ni ya kwake. Tuachie hayo, Mungu atafanya tu kile ambacho tunachotaka kwake. Kama ni kujaza kwa roho wake, Mungu atatujaza kwa roho wake. Shida yetu ni moja sisi kwa kanisa, hatungojei kwa yale ambayo Mungu anayosema. Tunakuwa watu ambao wasiotarajia matarajio yetu, na ndio maana mara nyingi huwa tujibii huenda kwa sababu ya hoja zetu zinakuwa nyingi. Ndio maana kanisa tunaingia katika shida ambayo kila mara tunakuwa tukimlaumu Mungu, na katika kulaumu kwetu Mungu si kwa haki, hiyo ni makosa pia vile vile. Tungelisema kwanza, acha tusome kwanza, tuangalie kwa shida za kanisa ambazo siku hizi ambazo tunazosumbua Mungu wetu. Tunasoma katika jumbe za uwekezaji. Uwekezaji ulihubiriwa 62 10 na mwezi wa 11 24 b.
62 mwezi wa 11 22 B, paragraph ya 136.
Tunasoma hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusamehe uzembe wetu, jinsi tumekuwa wabaya sana kutafuta hazina hii kuu, na jinsi Roho Mtakatifu ndani yetu anavyopaswa kuwa na shauku ile ile aliyokuwa nayo alipokuwa ndani ya Kristo, daima kufanya mapenzi ya Baba na maagizo yake.
Amen. Amen.
Naye alikuja kuokoa waliopotea.
Mm.
Utupe hiyo shauku Bwana, jalia usiondoke kifuani mwetu moto huo, kama mtumishi wako mkuu John Wesley alivyosema, usiondoke kamwe. Jalia uenee zaidi na zaidi mpaka ututupe magotini mwetu kuomba na kushawishi.
Amen Bwana.
Jalia ututupe magotini kwenda kwenye njia kuu na barabara mdogo na pembeni na katika biashara na kila mahali, kuingia makanisani na popote tuwezapo kufika, na kutambulisha uzima huu wa milele kwa wanaume na wanawake leo hii, na yote yatakapoisha, jalia tukusanyike nyumbani mwako.
Amen. Mm. Amen. Amen. Hilo ni taraja, lakini sasa ni shida ambapo tunapoweka tarajio yetu, mara uzembe zinatuingilia, na hapo Mungu anasema ya kwamba tujitahidi sana katika kudumu katika kusoma, kuomba. Hasa pia uzembe ukiingia ndani mwetu, au hiyo matarajio ambayo tunatarajia kwa Mungu tutaipataje? Huko sasa na tunapoingia katika ile hoja ambazo si za kineno, ndio tunapoona sasa ahadi za Mungu zinakawia kwetu. Kanisa zinakuwa ni shida lolote lile ambalo kwa sababu shetani akipulizia kidogo tu basi kanisa lote ni kanyola kwa mkono tu, kwa sababu hatuzingatii ile ambayo Mungu anayosema. Ni kusema kwamba na imani yetu pia, na vile vile imani yetu huwa ina yumba yumba. Mara nyingi tunaishi kwa hoja zetu mara nyingi sana. Ingawa basi sisi ni watoto wa Mungu ambao Mungu alitutafuta, na ikiwa kabisa ametutafuta na hoja zetu ziko kabisa zinajulikana na Mungu na Mungu anatujibia, itakapo shetani kupita tu na vituko vyake tu hapa, basi kupita tu kupulizia kidogo tu ni kanisa lote bobu kanyola sisi wote. Pesa ambazo zingetusaidia hapa kwa kuchanga changa mambo mengine tunakuwa tukipeleka kwa madaktari. Sasa ukiangalia sisi tunakuwa tunagawa mapato yetu ambayo Mungu anatubariki, tunakuwa tunayagawa na mambo ya ulimwengu na nani. Sisi ambao huenda ambao tungekuwa madaktari wakubwa sasa katika ulimwengu na watu wao wanamjia hapa wenyewe atasema mimi nina imani Mungu wangu atafanya hivi. Lakini sasa pia na sisi wenyewe pia tunaingia katika madhaifu wale wale. Tunakuwa wenye kushindwa kila mara kwa sababu tuna mambo mengi kwa kichwa yetu. Ndio maana hata pia hoja zetu kabisa, yaani matarajio yetu yanakuwa kabisa ni yale ya uzembe. Imani inakuwa ikicheza. Sisi ni watu kabisa, tukatai kama tutagonjwa, tutagonjwa na itatushika, lakini sisi kama ni watoto wa Mungu tuna watu wa kusema na inatoka, ni kunena inatoka. Kuna kipindi wakati wa mbele tulikuwa tuingalie, sijui ilikuwa kama makuti ama ilikuwa tuingalie mabati hapo. Tulijengwa hapa kipindi mzee alikuwa akituongoza, kuna kipindi alikuwa neno liwe kutushikia hapa, hakuna, ilikuwa ni sikani anasema Bwana ikasema hivi, akasema hakuna mtu akwenda hospitalini tena siku hizi. Ukigonjwa hakuna kwenda hospitalini. Hakika tuliamini hilo jambo hilo na Mungu alituonekania hapo. Wale wa zamani wanajua jambo hili hapo. Mtu anapigwa na malaria karibu kufa, au utaenda hospitali na mtu alikuwa anapona hivi inaishi. Lakini siku hizi mambo yale hayako tena. Uzembe mwingi ndani mwetu sana. Matarajio gani ambayo tunatarajia kwa Mungu atutendee? Hapo tu mambo madogo tu ya kusema malaria, pepo mchafu malaria ndoka kwa jina la Yesu. Yanakuwa kisumbua kwa kanisa la Mungu. Inakuwa ni yale yale, yani ibilisi anataka kusubiria, tusubiria, tunamsubiria tu tarehe 25 inamsubiria. Ni yeye aisha kutandika. Yaani zinaingia unaenda unagawa na daktari. Yaani hata ndio hata hapa Mungu anatuonya kila mara. Yaani tunakuwa tunaishi maisha ya kesho kama hivi Mungu alikuwa maneno kama hivi. Shida ni sisi wenyewe kwa kanisa.
Sijui kama tutazingatia yale ambayo tunapaswa kuwa wale sasa, nikienda pale nitapata uponyaji. Na wengi tulikuwa tukiona kama vile shuhuda, tulikuwa tukiona watu walikuwa wakiingia hata kwenye mlango watu wanaripuka. Wewe kulikuwa mpaka na kwenye miti. Sijui wale tulipoteza wapi kanisa la Bwana. Ilikuwa ni kukumbatiana kabisa, watu washapiga vituko mzuri kabisa, utaweza kabisa wanataenda flight. Lakini kufika wewe kukumbatiana na mtu hapa, boom, chini na mambo yake yote ilikuwa inamtoka. Watu kuchafuka wewe. Mambo ya makubwa tuliyaona hapa, Mungu alikuwa yuko na tulikuwa tumezingatia, maana yake mapepo ya malaria hii ilikuwa maana ilikuwa isemi lolote kwetu lolote. Mimi mwenyewe nilikuwa shahidi na mimi nitaka kunywa kabisa, sasa sitakunywa, ninaamini asema Bwana alisema sitaenda hospitali, sitaenda. Tutaka kufa, lakini hatukuwa kwa kukufa. Tuliamini kile tulitarajia yale ambayo Mungu alisema hamtakufa na hatukukufa. Lakini nashangaa siku hizi sasa shida ambayo kanisa ambayo uzembe tunakuwa nayo ambayo tunatarajia kabisa makubwa ambayo tunapaswa kuyafanya siku hizi. Shida ni ambayo yani yale ambayo tunaobarikiwa na Bwana, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunachopata kisipobarikiwa na Bwana. Ni haya ambayo inatuhuzunisha sana kanisa la Bwana, tukiona ahadi za Mungu ambazo alizoahidi kwa wakati huu na kanisa jinsi tulivyo, inaleta ni huzuni sana. Ni jambo linaumiza sana. Ingawa lile jambo lingeendelea mpaka saa hizi, sijui kama Mungu alitupitisha hiyo kiwango na akawa na ni mahali gani tulimkoseaga, ni wenda ni nani, ilikuwa wazi. Na wenda hiyo hali tupoteaga ni kwa sababu ni siasa ilipoingia hapa, na ndio mambo ilikuwa ikaruka namna hiyo. Lakini tulikuwa tumejengwa kabisa vizuri. Kanisa hili lilikuwa liendagi tena hospitali. Ilikuwa ni hapa hapa tu kabisa, na mambo anafanya mambo makubwa. Ni shida ambayo kanisa ambayo tumezembea siku hizi. Ila sasa tunabidi tumuite Mungu wetu. Mungu wetu asiyeshindwa, ambaye tunatarajia kwamba yeye ni yule yule jana leo na hata milele. Yeye maneno yake yeye haishindwi kamwe. Yeye alisema na amenena. Sisi ni watu wa kutamka na tunaondoa. Mungu ndani yetu atakuwa akiondoa jambo hili. Tusiwe watu wa kugawagawa tu sababu nani. Ndio maana hata unaona hata tumanani hata madispensary zinakuwa nyingi. Unaona hata wafai tu papa hapo wetu. Yeye hata kama hajafungua ya kwake, leo na yake ya nani, yeye ni daktari ambulance. Wako wengi. Kwa sababu vile kwa sababu inakaa ni nani tu, maana shida zinakuwa nyingi sana ambazo shetani anasababisha tu kabisa tuanze kuishi maisha ambayo yani ya kila mara tukifikiria tu, tusifikirie mambo ya Mungu, tukifikiria kuhusu mambo tutaishije, nitalipaje hiyo deni. Na mtu kama tusamee wapendo wengine, lakini ndio maana hata neno lilisema kwamba kama unadaiwa ndio afadhali unaenda kuona na huyo mtu wako. Hiyo ni jambo na hiyo ni amina. Ndio kila mmoja wetu shida inamtukia. Shida ikupitia kama ulifanya kama kwa sababu huyu ndugu anaweza kuvumilia kidogo, lakini ule daktari ule uenda kwanza mtu muone kwanza natana ndugu na siku zisipite. Kani mwezi mmoja, kani miezi miwili, miezi yote inapita. Unaenda kumuona ndugu, tafadhali, kwa sababu wewe unaweza kunielewa. Lakini ule daktari ule huenda huwezi nielewa. Unaongea na hapana tu sasa ndugu anajua tu. Unaenda tu kulipa tu yale ya nani ya wasioamini huko, unaenda kulipa kwa daktari, ndugu tu, ndugu anajua tu, ndugu anajua tu nitamlipa. Tuache shida, tuache namna kama hiyo. Hatupashi watu wa kuwa tunadaiwa ovyo ovyo, tunapaswa kuwa tunaona tunaendewa ambao wanaotudai, tunawaonesha shida ambayo tunaopitia. Hata hivyo, hata kama ikiwa na isizidi, kama ni miezi moja au ni miezi miwili, isiwe inapita sasa kwa sababu ni ndugu tu, mwendeendea tu na miezi mkaendaka endaka. Hiyo naye atakuwa anaona mzuri, kwa sababu naye pia hiyo pesa inahitaji ni ya biashara. Ndio hiyo kanisa tunapaswa tujigundue mahali gani tulipomwacha Mungu wetu. Matarajio makubwa ambayo tuko nayo, lakini tunaona kanisa ya Mungu tunazembea sana. Hatujui la kufanya. Ndio maana kila mara tunakuwa tukitumania sasa hii mpaka hii unaona mtoto wa Mungu anasema sasa hii mpaka shindano. Maana amini maombi. Hii mpaka shindano hii. Ni jambo la kuhuzunisha. Mtoto wa Mungu anasema mbele ya ibilisi yuko anasema hivi. Mpaka na mashetani mapepo kama wanasikia vile wanapigana kana makofi kwanza.
Wa Bwana huku wananungunika, malaika wa Bwana wananungunika, lakini washetani wakisikia ile lugha ile wanakumbatiana, wanafanya nguvu shangwe kabisa. Isiwe hivyo kabisa. Tuangalie kabisa, tuna matarajio makubwa ambayo Mungu anapaswa kuyafanya kwa wakati huu. Tumwite Mungu wetu, yeye yule yule jana leo na hata milele. Mungu ametuonya mambo mengi sana, tulikuwa na ugonjwa mwingi sana hapa. Mungu ametuonya mambo mengi sana kupitia malaika wake hapa kwa kusanyiko hili. Ametuonyesha mambo mengi ya kazi tunapo mahali ambapo tunaposhindwa, mahali ambapo Mungu mambo yalikuwa yaendeki vizuri vizuri. Yote Mungu ameacha polele, kila mtu anaelewa. Sasa inabidi sasa kila mmoja wetu kama jinsi nabii anatoka mkusema hapa, inabidi tuendelee tukijichunguza, tukidumu katika kuomba na kunena kudumu katika kuomba na kuandika vile vile na kuendelea kudumu na kuishi neno la Bwana. Asanteni sana kwa sababu hiyo ndilo ambalo Mungu anapasha. Fungua katika kitabu cha Timotheo wa pili 2, Timotheo wa pili 2:3 mpaka 7. 2 Ndio.
3 mpaka 7. Tunasoma hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Shiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu.
Amen. Amen.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia.
Tunasikia hapo wewe ni Mungu wetu anatuonenea kupitia kinywa cha mtumishi wake. Hakuna shindaye akijishughulisha na katika mambo ya ulimwengu. Kila mara Mungu anatunenea kwa ajili ya kujitolea kwake, kwa ajili ya kujisogeza kwake, kwa ajili ya kumwandalia mazingira. Vipi tutaandaa mazingira yetu aje ili Mungu awe pamoja na sisi kila mara? Kwa sababu hakuna jinsi ya unaweza kumkaribisha Mungu na wewe mwenyewe pia mazingira yako, mazingira unaiunda ambayo sio safi mbele za Mungu wetu. Karibuni, endelea tena ndugu.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia, ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Hakuna.
Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali.
Ndivyo ilivyo. Endelea.
Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza na kupata fungu la matunda. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakuwa.
Ishia hapo, ishia hapo, ishia hapo. Ndio hivyo Mungu ametoka mkutuambia hapa katika kitabu hichi ambapo naweza kurudia tena, kuna jambo ambalo tunataka ushirika. Ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Shughuli za dunia hili kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Ndivyo tunapasha kutangaza maisha yetu. Tukiyatangaza maisha yetu na kwa ulimwengu ijulikane ya kwamba kama sisi ni Wakristo kabisa kabisa. Kwa mahali popote pale tunapoishi, hata sisi wenyewe kwa sisi wenyewe tujichunguze hata lugha zetu. Tusiwe watu wa kuumizana, tuchukuliane mizigo. Mwenye anakukosea yaani umwite kwa moyo wa upendo, tuonyane kwa sisi kwa sisi ili tushinde haya mambo ya ulimwengu huu. Tupige hizi vita kabisa kabisa, tuimalize kwa salama. Mungu aliyetuita yeye ndiye atatumalizia hii safari salama. Kwa sababu sisi tuliitwa na Mungu wetu na Mungu ndiye atakayetupigania. Fungua tena katika Waefeso 5. Waefeso 5:1-5.
Tunasoma hapo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda nyinyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato.
Amen.
Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayampendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu.
Amen. Akishishia hapo. Ndivyo tena ametuonyesha tena hapa hivyo hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kama jinsi tulivyonena toka mwanzoni, ni hakika tulipendwa na Mungu wetu. Mabilioni ya watu tuko nao katika ulimwengu, lakini kujiulize tu wewe tu uliaminije ujumbe huu? Na hapo mara nyingine ukijiuliza kabisa, Mungu wangu wewe, niliwezaje kuona ujumbe huu? Ukiangalia watu wazuri walio katika ulimwengu huo kwenye madhehebu, kuna wakati mwingine nikiangalia, kuna wakati mwingine ujambo wao nikiangalia mara kwa mara, nikiangalia kusanyiko letu halina ile wazee wengi sana wa maivi hivi hivi, lakini ukiangalia tu ni vijana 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 vijana. Ukienda kwenye madhehebu wazee wanajaja. Sasa ukiangalia hao wazee wanasika kitu gani mpaka kinawaweka huko ndani huko? Na ujumbe kutoka kwa watu huku tu hapa tu hapo Kakuma hapa hawasikiaji. Yaani sisikiai kitu ambacho kinafurahisha huko. Mimi nashangaa kutoka kwa mtu mwingine ninawazidia hata kwa mambo mengine kuona na tena hivi ambao walionayo huko naona sasa mambo. Mimi nilikuwa kwenye madhehebu tuliona mambo mengi kwa wakati wetu. Na hao wazee hawaioni ambao wanakuwa ikiona. Nilikuwa namshuhudia ndugu hapo na ile tulikuwa tukimbaga ile kwenye madhehebu. Ndugu akawa amecheka siku hii. Kulikuwa ni Mungu mmoja alikuwa yani ikinikwaza kwenye madhehebu. Kuna ile desturi ile kusanyiko letu kwa tupanga mwanaume, mwanamke, mwanaume, mwanamke. Sasa ulikuwa wimbo mmoja ulikuwa ukiimbwa kwamba Pambula Jezi. Inaanza vizuri kwanza. Pambula Jezi, Pambula Jezi, Pambula Jezi. Yaani wa Kiswahili ni aje? Inua Mungu, inua Mungu. Kisha wanakuambia pambula na moninga na yo. Mnageukiana sasa na mwanaume na mwanamke. Ndio kwa Yezebeli kasha jipodoa mzuri sasa ndipo tunaona sasa pambula Jezi. Ndio sasa pale anakuwa anakurembulia mwili. Sasa unatoka mkanisa. Unatoka mkanisa lilikuwa unatoka kanisa kama ni kitu ulikuwa tu ndani tuanza au hapa siku hapo. Kwa hiyo tukitoka hapo unatoka sasa kanisa ilikuwa mkanisa ama unatoka mkanisa unatoka kuisha piga shoti za uzinzi na usharati tu. Unatoka sasa ile pambula Yesu sasa pambula Yesu sasa pambula na mninga na sasa.
Mungu, inueni Mungu.
Ndio pepo ilikuwa ikipitia sasa hapo. Pambula na mninga na ndio tunaona sasa Yezebeli anakurembulia sasa.
Inueni, inueni, inueni.
Ndio tunaona unasema haya unakuwa unaangalia tu chini. Lakini yeye anakukaziaga tu. Na baadaye nani basi nashangaa wazee wanaona kitu gani huko ambacho sisi ambacho tunapitia, lakini wazee wanakaa tu chini huko. Tuko bina na mabolongo, tuko bina na loketo. Ndio tunaona uendezwe na mwisho maliza ile nani sasa tuko bina na mabolongo sasa. Ndio na mtoto anakutimunia sasa. Sasa hii ni katuko tulikuwa mkanisa ama nini? Lakini nashangaa kabisa kwa neema ya Mungu akatutoa huko. Na nilikuwa nashangaa sana huko. Nashangaa sana na watu. Sijui kama ama wenda yeye nani huenda kama washabadilisha michezo kwetu. Ile makanisa yetu masikio wasikia majina tu za kihatari. Si iseme ma. Unakuta maana madansa zingine tu za unakuta kabisa ni neema kweli. Wakati mwingine najipia jibu. Sasa acha tukae kwa vijana vijana hivyo hivyo, Mungu ndio anataka kwa vijana waendelee hivyo hivyo. Tukiona sasa tukiangalia tukipiga macho sana hivi kwa macho ya binadamu tunaangalia mzee sana hapo ni mzee Ibrahimu na mzee wa baba wetu vijana na ndugu yetu vijana sana anaweza kumkia. Lakini wote vijana. Wewe tuangalie sasa hii kusanyiko lote hili. Ni vijana vijana tu hata watakupanga sasa ni nini kanisa kwa vijana vijana. Ndio wakati mwingine unajisumbua sana kuta kabisa wazee. Yaani kile ambacho sisi tulikuwa tukisumbuliwa huko tulipokuwa huko. Yaani hawa kwa siku hizi hawaoni. Ni hatari sasa. Na sisi tunapopewa neema hii ya kusona na Mungu, Mungu alitupenda hapa. Kama jinsi amesema hapa. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mungu alitupenda. Na tena hapa alisema ya kwamba hakuna anayemtafuta Mungu isipokuwa Mungu ndiye alikutafuta wewe.
Basi na kama tutafuta basi tukuwe na matarajio yaliyo mema. Tumwachie Mungu njia.
Kabisa kabisa kabisa.
Ulimwengu umekufa huko, makanisa yamekufa huko. Hatuna tena hamu ya kurudia huko. Kwanza nione kwa yule anaye anasema sasa mimi nitatoka kwa mtarudia tu kwenye madhehebu. Unaona sasa kabisa huyu mtu kabisa aelewe. Atuambie kwanza aje kwanza tumwambie. Atuambie kwanza ni mengi sijashuhudia hapo aje ni kamwimbo muko Yesu. Lakini ukiangalia jinsi michezo kwa ikichezewa mkanisa, hakuna ka Yesu. Kama ni unasikia kuzeebo hujawahi kuingia kwanza uje kwanza uniulize kuzeebo wewe ni nani aje. Mimi kani makanisa mabaya nilipitia niliyaona mengi sana. Kama ni kwa kuabudu mambo maushirikina sana, kwa ajili ya mauponyaji mambo mengine sana niliyapitia sana, kwa sababu baba yangu mimi alikuwa ni Mkimbangu Ruji. Na usikie hivyo hivi Kimbangu Ruji mimi. Nilipitia sana.
Amen.
Uniambie watu nani aje. Kama ni kuabudu sasa hivi vya ushirikina sana ni tuliviona kupitia makanisa. Kama makanisa ya kuonaona hivi mambo ya maabudu yao, hata mambo mengine tu kwa kunani tu ya mapasta ngine mashuhuda ambayo inayo ilikuwa ikifanyika tukiyasikia, unaona tu kabisa tuliyapitia mambo mengi. Na ndio maana nilikuwa nasema kabisa nina neema kubwa sana kuingia katika ulimwengu huu. Na kama ni neema kubwa ambayo tumepewa kwa siku ya leo hii, ambayo Mungu tena aliona ya kwamba akasema hapana, hii Biblia ambayo ilikuwa nimeleta iko imefungwa, inabidi na wale watoto wangu kabla sijaja inabidi kwanza nifunuliwe, na Mungu akaja akaifunua ili uelewe vizuri vizuri, usiwe na challenge yoyote. Mungu anakuja anafunua ili ufunuzi wa Biblia yote iwepo. Sasa Mungu anafunua na kabisa kabisa uelewe huo wazi kabisa. Lakini sasa kuona sasa kanisa yetu ni kanisa siku hizi uzembe unakuwa mwingi, na ndio maana kapitia uzembe wetu ni kama jinsi nilivyonena hapo. Ni shetani kupita tu hivi basi ni jambo liko na sisi. Ni kupita tu hivi jambo liko na sisi. Ona kisa tusumbua hapa. Ni kidogo tu sumu. Sumu sumu sumu. Tukaombea, tukajikuta kwanza tuko wapi kwanza? Tukatoka mpumbazi tuombe. Kuomba mambo ikaisha. Hapa tena kidogo ile itakuwa ni kanyola. Kila mtu tu manani makanyola tu. Sasa watoto wa Mungu tu makanyola tu nini? Inabidi tukae tuangalie mambo mengine kwanza ambayo tunayopitia kabisa. Kabisa ni kanisa ambayo inapaswa kupitia, inapaswa kupitia kanisa ipitie pitie mwelekeo hizi za kuanza kugawanya gawanya mishahara yetu na ibilisi. Mara kwa mara unakuchukua yote mpaka unaangalia Mungu atakuwa anatusamehe. Ndio unaomba kila mara Mungu atusamehe. Unakuta hivi kabisa dime inaenda. Na kama ukumulipa hii utapata kashida kingine hata kupokea daktari. Ndio unaona basi na kadime kote kashafuni kote kaenda kulipa. Mungu atusamehe. Na ni makosa makubwa sana tunayofanya. Na usipomlipa vile hata kupokea hii ya mbele hujalani hujamaliza. Ndio inakuwa tu nikipata ile nitapiga tu double tu ya hii na hii. Double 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 miezi na miezi. Kanisa tunazembea sana. Mungu atuonee huruma. Yeye ndiye aliyetuita na ametukusanya hapa. Tuko na Mungu wetu asiyeshindwa. Tusome tena, tusome kwanza tena hapo tarajia sura za Kristo. Sura za Kristo ilihubiria 59 mwezi wa 5 25. Paragrafu ya 10.
55,
Ya 59 mwezi wa 5 25.
59 paragrafu.
Paragrafu ya 10 na utaruka 10 na 13.
Tunasoma hapa kwa jina la Yesu. Uamsho wakati mwingine hueleweka vibaya. Mtu anafikiri kwamba uamsho ni kuleta washiriki wapya kanisani. Hapana. Matokeo ya uamsho ni haya. Lakini uamsho ni kuamsha kile ambacho tayari kiko kanisani. Mnaona? Ni kuwaleta hao. 11. Na wakati mmoja niliposimama kando ya ufuo wa bahari,
Enda 13. Ruka 13.
na halafu na wazia, hiyo ni kama ziwa Kuwa na uamsho. Naona nalitikisa, unalitikisa na kulirusharusha na kulitikisa huku na huko mpaka takataka zote zinaondoka.
Amen. Amen.
Hivyo ndivyo tu uamsho ulivyo, ni kutufanya tuingie katika Roho wa Bwana na kushangilia na kusahihisha makosa
Amen. Amen.
Amina.
na mwendo wa karibu zaidi na kujitakasa upya na kujiweka wakfu mpaka mambo yote na mashaka yote ya ulimwengu yanatupwa nje ukingoni.
Amina. Amina.
Amen.
Naona ndipo ni mtiririko mzuri safi tangu hapo na kuendelea.
Amen. Amina.
Wakati meli ya kale ya maisha inapoanza mwendo kupitia humo, lo, sio lazima uangalie sana.
13.
Amina.
Ya 13 bado. Sio lazima uangalie sana, kwa sababu kila kitu kimeondolewa. Hilo ni nzuri.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndio hilo, na tunapaswa kuwa turudishe uamsho. Uamsho ni kitu ambacho tuko ndani ya kanisa, na kanisa si hili jengo, ni kanisa ni mimi na wewe. Kuna kitu ambacho Mungu yani kwanza Mungu alituumba kwanza.
Amen.
Yani nia ya Mungu sisi kutuumba ni kwamba tumuishie yeye peke yake.
Ndiyo.
Sasa kwa sababu ya shughuli za ulimwengu hizi tukaingia mali zetu kila mmoja na hali zake, tukaingia kila mmoja na mambo yake. Tena baadaye hapo tena Mungu tena akatutafuta tena.
Amen.
Akatutafuta, akatukusanya tena kwa pamoja na tuleta.
Kabisa.
Sasa inabidi tena na tunapokuwa Mungu anatukusanya, tunapokuwa katika tena hapa ndani ya yeye amesha kutukusanya, na baadaye uenda uchafu bado ungaliki tu miongoni mwetu.
Amen.
Ndio maana hapa inabidi uamsho pia uamke kila ndani ya mmoja wetu. Na amesema hapo kwamba uamsho si kwamba tu kwa sababu ya kumchukua mtu kumleta kanisani.
Amina. Hapana.
Hiyo ni jambo ya uamsho. Amesema hiyo ni sawa, ni jambo la pia la uamsho kuleta mtu kanisani.
Amina.
Na pia uamsho ni ule ambao uamsho ambao utatendeka ndani mwako kurudisha yale ambayo Mungu alikuwa akijitahidi pia yafanyike pia ndani mwako.
Amina.
Tunajitahidi hivi, ameleta na mfano wa bahari hapa.
Amina.
Wengi ambao wameishi sehemu za bahari, kwetu sisi tumetoka sehemu za bahari, Lake Tanganyika. Tunaona sisi kichamuka. Yeye kuchamuka kwake anakaa ni ile mawimbi ile, anatupaka uchafu wote ndani. Na uamsho na ndivyo ilivyo katika ndani ya maisha ya kila Mkristo wetu.
Kabisa. Kabisa. Amina.
Jinsi bahari inapokuwa inatupa uchafu, na ndivyo hivyo na sisi tuendelee kutoa uchafu wote. Kama tulikuwa wazembe wa kuomba, tuendelee kuomba.
Amina. Ni kweli.
Kama tulikuwa wazembe vile vile tumepoteza kama maisha ya Wakristo ya ushirika, tuendelee kufanya vile vile ushirika, turudishe kwa kanisani.
Amen. Amen.
Turudishe kila kitu ambacho tumeshakipoteza.
Oh, Bwana.
Mpaka shetani anatuonea mara kwa mara, mara yaani ametuingilia mpaka kwenye kambi yetu mpaka kuanza kutusumbua sumbua.
Amen.
Inabidi tusikusanye kwa pamoja na kabisa shetani hawezi kutupata.
Amina.
Natumai kabisa ni yale ambayo machache ambayo iliweza tuizungumze pamoja na mimi na mimi pia nipate kujengeka sasa, nipate kama kidogo hapo pate na uono wa mwisho. Mara nyingi shughuli za ulimwengu zinatusonga tutimize malengo mapenzi ya Mungu kikamilifu.
Amen.
Ndio maana kila mmoja wetu tunaomba kila mmoja tupate kuwa na uamsho, kila mmoja wetu tuondoe ule wote ulimwengu ulio ndani mwetu ambao unatufanya kuturudisha nyuma, ambao shetani mpaka kuna wakati mwingine anapata na nafasi mpaka kuingia ndani mwetu na kutugoroga, kuingilia mpaka kwenye makapitali zetu za kifedha, kutuvuruga mpaka na huko.
Amen. Amina. Kabisa. Oh.
Tunakuwa watu tu wenye kudaiwa. Kama kuna kusanyiko kwanza, kuna pia kuna kusanyiko nani kana daiwa daiwa ni nani na watu tunadaiana sana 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 huko sisi kwa sisi.
Amen.
Sasa hatupashi kuishi maisha ya tena kama hayo. Tunapaswa kuwa tu ni watu kama jinsi Mungu yeye alishasema. Alishatuambia kwamba ni hapa, yaani tu yaani muriziki mnapopata ya kukula na ya kuvaa.
Amen.
Sasa wewe kanisa unapokuwa ukijichunguza unaanza kukosa ya kuvala na ya kukula. Basi umwambie, na kama kujibu wewe uko makosani. Tafuta uamuzi ndani mwako, tupe uchafu wote.
Amina.
Utaona yale mengine yanatukia, kwa sababu kwanza utasema Mungu ndio alisema ya kukula kwanza na ya kuvala.
Amina. Ni kweli.
Ile kwanza ni nani kwanza? Pointi ya kwanza. Na kama inaweza kukupiga chenga ile, umwite.
Amina. Amen.
Lakini inapotupiga chenga sasa tuangalie sasa ni sisi tuko makosani. Yeye ana deni, ana deni ya mtu.
Mm.
Kwa Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo machache, na pia tujenge kwa sisi wote.
Amen.
Natumai tunapokusanyika kwa pamoja, hiyo inampendeza Mungu wetu.
Amen.
Tungependa tusimamie kwanza hapa.
Amen.
Kuna mambo mengi niliandaa mingi, lakini naangalia kabisa kwa na katika. Acha tuwasimamie kwanza hapa.
Amen.
Tutaendelea siku nyingine. Mungu awabariki sana popote pale tulipoenda kimakosa, mnaweza kutuona pale kwenye ofisi kwa sababu ninahitaji.
Amen.
Hapana pale tu niliongea kimakosa hapa, unaniacha unaenda na ile makosa. Utakuwa unakuja hapa ndugu, niseme kwa sikuelewa vizuri, ulimaanisha na andiko nasemaje, utakuwa umeniokoa sana. Kwa sababu mahali hapa ni mahali pa kuogopa sana. Kidogo naangalia nilete neno isije kaleta nani, nisije kukuaruza nafsi za Bwana. Na hiyo nafsi ambayo Mungu aliinua. Asanteni sana pia kwa Mungu, na pia endeleeni kutuombea. Vile vile mtakayoongoza Saturday endelea kumkumbuka, na wa Sunday vile vile mkumbuke.
Amen.
Mpaka vile mtumishi wa Mungu atakapokuja kute kusanyiko kondoo liko sawa.
Amen.
Asanteni sana. Tutaweza simama. Asante Yesu. Asante. Tafadhali nataka kuimba ni merci Jésus, sasa naimba kwa Kiswahili. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Umenipenda, umenipenda, umenipenda. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Karibu Mzee Ibrahim kwa kufunga ibada kwa maombi.
Baba yetu na mfalme wetu Yesu Kristo, tunasema asante sana kwa ajili ya wema wako na baraka zako za jioni ya leo. Mwamba unasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu.
Amina.
Bwana, tumekuja hapa kama kondoo walio malishoni, nao umeandaa chakula chetu ambacho Mungu umejua kwamba kitatufaa.
Amina.
Mtumishi wako ambaye umemtumikisha leo Bwana amekuja na neno la matarajio.
Amina.
Baba, tunaamini kila mtu katika kila kitu anachokitenda lazima ana matarajio.
Amina.
Na matarajio yetu ni kwamba Bwana Mungu tupate kuona ufalme wa mbinguni. Baba, tunahitaji Bwana tufanye kuwa wandugu wazuri, wadada wazuri na wamama wazuri ambao Bwana Mungu tutakuwa wenye kufaa mbele zako. Hatutamani kuwa na matarajio mabaya.
Amina.
Lakini shetani ametuonea vya kutosha.
Kweli.
Analeta njia mbalimbali za kuturudisha nyuma na kutuondoa kwenye imani. Umesema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupiga vita na aendelee kutenda mambo ya ulimwengu ili apate kumfurahisha yeye aliyemwandika katika kazi ya askari. Baba, tunaomba Bwana Mungu tuondolee yote ya ulimwengu ambayo yametufanya sisi kuzubaa.
Amina.
Utuondolee kila hali yote ambayo inatuweka kuwa mbali na wewe Bwana, ili na sisi wana Mungu tupate kujikuta kwamba matarajio yetu yatakuwa na mafanikio mema.
Amina.
Acha tuwe na sisi kama zetu waliotangulia, pepo za magonjwa, pepo za laana zingine za shetani ambazo Mungu zinakuja kutuandama kila usiku na kila saa, zote ziwe chini ya mamlaka ya damu yako. Tunapiga asante Baba, bariki mtumishi wako. Haya aliyoyanena Bwana Mungu sio machache, ni mengi. Naamini kwamba kila nafsi iliyoyapokea yatamtoa kiwango kumwingiza kiwango kingine. Hata yatende kazi inayofaa, yazae matunda 30, 60 hadi 100. Yale ambayo uliyanena kwamba mbegu ikianguka kwenye udongo mzuri lazima itazaa matunda. Na mioyo yetu ilikuwa tayari kwa ajili ya kupokea.
Amina. Amina.
Tunapiga asante maana siku ya leo shetani ameaibika.
Amina.
Tumekusanyika, tumekaa chini ya uwepo wako na Tumesikia neno kutoka kwako, limetufariji, limetupa nguvu, limetuhimiza na limetusaidia kuweza kujipanga katika hali ya kiroho.
Amina. Amen.
Baba, tubariki hata twende nyumbani na hata twende na mafikiri mazuri tukinena kuhusu matarajio.
Amen.
Kila mmoja na matarajio yake ya kiroho, kila mmoja anajua hatua aliyo nayo na kuitamani kufikiria hatua nyingine.
Amina. Ndiyo. Ni kweli hiyo Yesu Kristo.
Hata tuwe na matarajio hayo katika mioyo yetu.
Amen.
Baraka, nguvu na utukufu wa Roho Mtakatifu uende na sisi katika mchana wa leo.
Oh Bwana.
Ni kwako Yesu Kristo Bwana wetu, tunapiga asante na kuamini hivyo.
Ndiyo.
Amen.
Amina.
Tutaweza salimiana, tunaweza tawanyika na amani ya Bwana.